بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Man arada an yaraka mukhtian sayarak. Katika haya maisha ndugu zangu, mtu akitaka kukuona wewe ni mkosefu, atakuona wewe ni mkosefu kwa vyovyote vile. Kwa sababu ametaka, yeye ametaka akuone wewe unakosea, lazima atakuona unakosea. Hata ukifanya zuri, hata ukifanya ambalo si kosa, yeye atasema ni kosa. Kwa sababu gani? Ametaka kukuona wewe ni mkosefu, unakosea. Haya ndiyo maisha ndugu zangu. Mtu akitaka kukuona wewe ni mkosefu kwa njia yoyote ile, atakuona wewe ni mkosefu kwa sababu ndo ametaka kukuona unakosea. Yeye ndio kataka. Kwa hivyo hata ufanye jambo zuri kiasi gani, kwake yeye itakuwa ni kosa, kwa sababu ametaka kukuona unakosea. Walau kana kafifan, hata kama mtu huyo ni kipofu, atakuona tu umekosea, kwa sababu kataka kukuona unakosea. Kwa hiyo hata kama ni kipofu, ni ama, atakuona tu umekosea, kwa sababu ametaka kukuona unakosea. Usijishughulishe katika maisha yako kuwaridhisha watu wote, huwezi hiyo kitu. Hiyo kitu iondoe, huwezi kuwaridhisha watu wote. Hata ufanye kazi kiasi gani, hata ufanye jambo zuri kiasi gani katika maisha yetu ndugu zangu, huwezi kuwaridhisha watu wote. Cha msingi wewe usijishughulishe na kuwaridhisha watu, jishughulishe na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye anataka kukuona wewe unakosea, wakati wowote atakuona wewe ni mkosefu, walau kana kafifan, hata kama ni kipofu haoni, lakini atakuona wewe ni mkosefu, kwa sababu kataka kukuona unakosea, atakuona wakati wowote ule. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل